Ebana, kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda anaingia katika mtihani mzito mwezi huu Oktoba kutokana na ratiba ya michezo ambayo Simba inakutana nayo katika mwezi huu wa Oktoba. Na baada ya kutoka ratiba hii, nimeona watu kwenye social media wanasema endapo Juma Mgunda atatoboa fixture hii vizuri, basi bila shaka uongozi wa klabu ya soka ya Simba umpatie mkataba wa muda mrefu, kwani atakuwa ni kocha mzuri ambaye anaweza kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Fixture yenyewe ikoje? Tarehe 2 Oktoba, siku ya kesho, Juma Mgunda atacheza na Dodoma Jiji katika mwendelezo wa NBC Premier League. Kisha tarehe 9 atakuwa ugenini dhidi ya Primeiro de Agosto katika hatua ya kwanza michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kisha tarehe 16 Oktoba atarudiana na Primeiro de Agosto katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuka mechi hizi mbili, mshindi wa jumla ataqualify kwenda katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Akitoka hapo tarehe 16 ana siku 7 pekee za kujiandaa kuja kumenyana na Young Africans mnamo tarehe 23 Oktoba katika dimba la Mkapa. Lakini pia baada ya tarehe 23, tarehe 27, siku 4 baadaye anakutana na Azam FC. Alafu ataumaliza mwezi Oktoba kwa kumenyana na Mtibwa Sugar katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaona fixture yenyewe jinsi ambavyo ilivyo, na ni fixture ambayo itadetermine position ya klabu ya soka ya Simba kwa msimu huu, kwa sababu kuna mechi za kuqualify kwenda hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, kuna mechi ya ligi ambayo inawakutanisha wale vinara tunasema katika ligi kuu, kwa sababu anakutana na Azam, anakutana na Young Africans, hao ni title contenders. Kwa hiyo ukishinda hizo mechi unajiwekea nafasi nzuri ya kutafuta ubingwa wa NBC Premier League. Lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo Simba ilikuwa kwenye pressure kuanzia msimu unaanza, na baada pia Zoran Maki kuondolewa ama kuondoka yeye mwenyewe, ilikuwa kwenye pressure ya kutafuta matokeo. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Juma Mgunda amestabilize Simba tangu amechukua nafasi ya kuwa kocha wa Simba akishinda, lakini pia mpaka sasa hivi tunavyozungumza hajaruhusu bao lolote katika michezo ambayo ameweza kucheza. Kwa hiyo endapo Juma Mgunda atafanikiwa kwenye hii michezo, michezo muhimu sana, michezo ya De Agosto na mchezo dhidi ya Young Africans, yote ni michezo muhimu ukitizama kwenye hiyo fixture hapo. Ndio maana watu wengi wanasema endapo atatoboa kwenye hii fixture, kwa mfano akifuzu hatua ya makundi alafu labda akashinda mechi na mtani, nafikiri hiyo itakuwa ni key fixture, yani ni kitu ambacho ni muhimu sana, kitampelekea Juma Mgunda aweze kupewa long term contract na Simba, kuachana na mpango wa kutafuta kocha mwingine. Niache comment hapo chini, wewe unampa Juma Mgunda mechi ngapi kati ya hizo akitoboa apatiwe mkataba wa muda mrefu ndani ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete.